Wananchi
Ya mwananchi, jamani, leo ni siku nzuri, ni siku yenye furaha kwa wananchi wote. Sisi kama Yanga leo tumefurahi, tuna enjoy, tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo tunaenda kuingia robo fainali, tunaenda kumfunga Mwarabu goli 3-0, tunafuzu vizuri kabisa, na Mungu akijali tutaingia hadi nusu fainali. Tukifika nusu fainali, natamani tukutane na Orlando Pirates.
mapema sana bwana.
Orlando Pirates ni timu moja nzuri. Mimi kama mwananchi na timu yetu si nzuri, tuna kikosi kizuri, natamani tukutane na Orlando Pirates tuonyeshe dunia au Afrika nzima kwamba si Yanga tuna kikosi kizuri, tuna wachezaji wazuri. Ukiangalia kama Pacome ni mchezaji mzuri, ukiangalia Aziz Ki mchezaji mzuri. Njoo yani kuanzia backline, goalkeeper, midfielder, wote wachezaji wazuri. Kwa hiyo tuna uwezo wa kushinda leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Pia tukaenda tukafika hadi nusu fainali, fainali, Mungu akijalia tutachukua ubingwa.
Kwa hiyo mnaamini kwamba leo mkipita kwenda robo finali, nusu finali kwenu uhakika?
Sisi tukipita kwenda robo fainali, kufika nusu fainali uhakika. Na natamani hapa robo fainali tusikutane na Orlando, tukutane nusu.
Kwa nini hamtaki robo finali?
Uwezo wa Orlando Pirates size ni uwezo mkubwa. Ni timu nzuri. Natamani tukutane nao nusu fainali, tutacheza mpira mkubwa zaidi. Afrika nzima itakuja kuamini hichi kitu kwamba Yanga wana timu nzuri.
Leo ni gusa achia.
Leo ni gusa achia twende kwa hata wasipotaka twende kwao tutaenda hivyo hivyo.
Leo ni gusa achia twende robo finali.
Gusa achia twende robo fainali. Lazima tufuzu.
Ndio nalipulizaje ile hapo kifunga? Mna balaa wananchi.
Sisi tuko vizuri.
Shapasha pasha kwa ajili ya kushangilia nini?
Hapo uhakika leo ni furaha kubwa. Sisi kama Yanga uhakika robo fainali tunaenda kuiwakilisha nchi kwenye klabu bingwa.
Yanga imechangamka sasa hivi.
Yanga tuko vizuri kabisa.
Mwarabu anakula ngapi?
3 tu.
Tatu tu.
3.
Yaani tu, yani kidogo sana.
Yani kwa sababu ni Mwarabu tunampiga 3.
Na hapo mtaomba radhi kwa ushindi mwembamba.
Ushindi mdogo maana tushazoea 5. Mtu akikaa vibaya anakula 6.
Umetoka hapa Dar, umesafiri uje kutazama Yanga.
Mimi nipo hapa Dar. Nipo hapa Dar es Salaam, nimekuja kuisupport timu yangu. Hivyo.
Mwambie neno moja Mwarabu.
Alivyokuja ndio atakavyopokelewa. Alivyokuja mkuja wakati mbaya sana, kwa hiyo lazima tushinde.
Na hasira.
Sisi tunaitaka robo finali.
Na mnataka ushindi tu.
Tunataka ushindi tu. Hatuna shida sisi na kitu kingine, ni ushindi. Kwa hiyo lazima tushinde.
Nataka kuendelea kuandika rekodi nyingine.
Ya, nadhani tukishinda leo ndugu zetu tutakuwa tumewapiku pale kwenye rank za CAF.
Na ndio mnachokitaka wananchi.
Ndio cha msingi. Hiyo ndo chaka wanaojifichia. Sisi kama Yanga tunataka tufike pale tuone
Wenyewe wanasema kwamba ranking zao zipo juu.
ziko juu. Tutaona baada ya mechi. CAF si ipo, atatoa rank za mwaka huu na mwakani. Tutaona.
Bwana wananchi, kila la heri.
Asante sana dadangu. Shukrani dadangu.